Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ni aje watu wangu, I hope mko poa. We back again to the business. Yes. Kama kawaida tunaendelea kucheki na zile mastori zote za kwenye mitandao ya kijamii, alafu then mimi nakusogezea information kuntu ambazo nimezinasa humo. Kama utakumbuka leo ni Septemba 5 mwaka 2017 ambapo ninalo hili jingine tena ambalo linawahusu mahasimu wawili kwenye muziki wa Bongo Flava, yani washindani fulani hivi, yani si mwingine bali Mondi Platnumz pamoja na mtu mzima King Kiba. Ya bwana, sasa kama ulizani ile issue yao imeishia tu hapa Bongo, tena hapa bara na si imevuka mpaka visiwani, nikupe pole kabla sijaendelea kukupa udambwidambwi kuhusiana na hilo. E bwana, hii issue imevuka maji mpaka huko visiwani ambako issue hii imemfikia kiongozi wa kiserikali, yaani namzungumzia mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ambaye si mwingine ni Ayubu Mahmudu, ambapo kumbe na yeye hili swala bwana liliona na ana mtazamo wake kuhusiana na hichi kinachoendelea. Kama ulikuwa unamfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuwa umeona baadhi ya posti zake kuhusiana na watu hao wawili, yani akimweka hapa Mondi hapa Alikiba. E bwana, Ayo TV ikabidi bwana tupande boti na sisi mpaka visiwani tuweze kumcheki RC, then tumsikilize kwa upande wake na yeye vipi ana mtazamo gani kuhusiana na hili hapa. Na hichi ndicho ambacho alichokizungumza RC Ayubu Mahamudu kutokea kule Mjini Magharibi.
Mtazamo wangu kwa wanamziki wetu hawa wawili wa Tanzania ambao kwa sasa imekuwa ni gumzo ndani ya mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, ambao ni ndugu Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Wote kwangu hawa ni wanamziki wazuri, wanamziki wanaokubalika, vijana walio wengi hasa wa rika yao wanawakubali sana, na mimi nawakubali wote kwa sababu wote ni watu ambao sio tu wanafanya vizuri, lakini wanatuwakilisha vizuri wa Tanzania ndani na nje ya nchi, na vile vile wana potential katika tasnia hii ya mziki, na wana nafasi kubwa sana ninavyoona mimi ya kuweza kuendelea kubaki na fursa hii ndani na nje ya nchi. Jambo ambalo ningeweza kuwashauri wote kwa pamoja, wangelitumia fursa yao hii ya ushindani mkali walionao katika tasnia ya mziki kibiashara zaidi. Wasiweke ushindani huo kiuadui. Watakapofanya ushindani huo kibiashara, tija itakuwa ni kubwa zaidi na wataidhihirishia jamii ya Tanzania na nchi ya Tanzania kuwa kweli wao wamekomaa na wanao uwezo wa kubaki muda mrefu katika tasnia hii.
E bwana, asante sana, big up sana. Huyo ni RC Ayubu, hope umemsikiliza na iko poa. Bana, salute sana. Endelea kufuatilia Ayo TV kwenye kiganja chako kwa kufanya tu na subscribe kwenye account yetu ya YouTube ambayo ni Millard Ayo, lakini pia tisha kinoma noma kwa kuwa na app yetu ambayo jina lake ni Millard Ayo. Nenda kwenye Play Store, download now, then utakuwa unapata zile habari zote za kijanja zinazowahusu mastaa in and out of Tanzania.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.